Swala za watu wenye nyudhuru. Swala ya mgonjwa. Miongoni mwa rehma ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa Waislamu ni ule kuwawekea ibada kulingana na uwezo wao. Hivyo basi mgonjwa haimlazimu kutekeleza swala namna ile inavyomlazimu mwenye afya. Akiweza kusimama ataswali kwa kusimama. Asipoweza kusimama ataswali kwa kukaa. Asipoweza kuketi ataswali kwa ubavu na uso wake uelekee kibla. Asipoweza hivyo ataswali kulala kwa mgongo na miguu yake itakuwa upande wa kibla. Na pia asipoweza hivyo basi ataswali kulingana na hali yake. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, mcheni Mwenyezi Mungu mnavyoweza. Na Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema kumwambia Imran bin Husain, radhi za Mola ziwe naye, swali kwa kusimama, usipoweza swali kwa kukaa, na usipoweza swali kwa ubavu. Pamoja na usahilishaji huo uliowekwa na sheria, wanavyuoni wamesema kwamba mgonjwa akiswali kwa kukaa na akawa anaweza kusujudu, basi itampasa afanye hivyo. Na akiswali kwa kukaa na akawa hawezi kusujudu, ataashiria kwa mwili wake kurukuu na kusujudu, na kusujudu kwake kutakuwa chini zaidi kuliko kurukuu kwake. Iwapo atashindwa kuashiria kwa mwili wake, ataashiria kwa kichwa chake. Vile vile akiswali kwa mgongo wake, ataashiria kwa kichwa chake. Na katika mambo yaliyowekwa na sheria ni kwamba mgonjwa akishindwa kujitwahirisha katika kila swala au ikawa vigumu kwake kuswali kwa nyakati zake, basi inafaa kusanye baina ya dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha katika kipindi cha swala ya kwanza au ya pili, kulingana na vile anavyoona kuwa ni jepesi kwake. Pamoja na usahalishi huu, swala haipomoki kwa mgonjwa kwa namna yoyote maadamu akili yake iko timamu. Haifai kufanya dharau ya kuacha swala kwa kisingizio cha ugonjwa, na ni lazima ajitahidi kutekeleza swala. Na iwapo mgonjwa anapokosa fahamu kwa siku kadhaa kisha anapata fahamu, basi ataswali anapopata fahamu kulingana na uwezo wake, na si lazima kwake kulipa swala zilizompita kipindi cha kukosa fahamu. Lakini kukosa fahamu kwake kukiwa kuchache kama siku moja au siku mbili, basi ni juu yake kulipa litakapomsahilikia hilo. Swala ya msafiri. Kwa sababu ya mazito makubwa yanayomkumba msafiri katika safari yake, sheria imemkubalia kupunguza swala za rakaa 4 hadi rakaa mbili mbili. Pia imemruhusu kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, na mkisafiri hamna makosa mkipunguza swala, mkiwaogopa makafiri wasiwafitini. Hakika makafiri kwenu nyinyi ni maadui ambao wameonyesha wazi uadui wao. Anas bin Malik amepokea akisema, tulitoka Madina pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye kuelekea Maka, akawa anatuswalisha rakaa mbili mbili mpaka tukarudi. Na safari haina masharti ya masafa maalum. Kila kinachoitwa safari kikawaida, basi hiyo ni safari ya kufaa kupunguza swala. Na kupunguza swala kunaanza baada ya kuyapita makazi ya mji anayokaa, na haruhusiwi kupunguza akiwa mahali anapokaa, kwa kuwa haikuthubutu kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alipunguza swala isipokuwa baada ya kutoka kwenda safarini. Na msafiri anapofika kwenye mji na akanuia kukaa hapo siku 4 au zaidi, basi ni lazima juu yake atimize swala, na akinuia kukaa chini ya siku 4, basi inafaa apunguze. Na asipokuwa na nia maalum ya kukaa isipokuwa na haja fulani, ikimalizika atarudi, basi inafaa apunguze swali mpaka arudi, hata kama atakaa zaidi ya siku 4. Na msafiri anaposwali nyuma imamu mkazi, ni lazima atimize hata kama hakuwahi kuswali na yeye isipokuwa rakaa moja. Ama mkazi akiswali nyuma msafiri anayepunguza swala, itamlazima atimize swala yake baada ya imamu kupiga salamu. Na si lazima kukusanya baina kujumuisha swala na kupunguza. Huenda akajumuisha pamoja na kupunguza, na huenda akajumuisha na asipunguze. Na katika safari mara nyingi mtu huwa amepanda kipando ambacho zamani kilikuwa ni ngamia au farasi, kisha kikawa ni gari na gari ya moshi, kisha kukaendelea kikawa ni ndege au mfano wake.
Basi msafiri awe anatumia njia yote ya usafiri, iwapo anaswali swala ya sunna, basi ataswali bila tatizo lolote. Hii ni kwa hadithi iliyothubutu kuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alikuwa akiswali sunna juu ya kipando chake vile kinavyoelekea. Ama ikiwa ni swala ya faradhi, basi swala itakuwa sahihi tu iwapo hawezi kushuka kwenye kipando hiko kwa sababu yoyote ile, na hapo ataswali namna ya kawaida, ataelekea kibla, atarukuu na atasujudu kwa namna ya kawaida iwapo anaweza. Na asipoweza kuelekea kibla au kurukuu au kusujudu, itamlazimu kuelekea kibla wakati wa takbiri ya kufunga swala, kisha ataswali vile kipando inavyomwelekeza na ataashiria kwa kurukuu na sijda. Na miongoni mwa nyudhuru zinazoruhusu kukusanya swala msikitini ni mvua. Udhuru huu ni kwa sababu ya shida na tabu, lakini wanawake wanaoswali nyumbani hawaruhusiwi kukusanya swala kwa sababu ya mvua.